Jezi hizi wakati hapo awali zinavuja zilionekana kuwa ni mbaya, lakini baadaye baada ya kuonyeshwa baadhi ya picha huku zikiwa zimevaliwa, zimeonekana kuwa ni moja kati ya jezi zenye mvuto. Na hapo awali ilikuwa ni kwa sababu ya jinsi ambavyo mpiga picha alivyozipiga kutokana na kifaa alichotumia. Kama alitumia simu, basi ilikuwa ina low quality sana. Lakini baada ya kuwa jezi hizi zimevaliwa na kuonekana kwa mwangavu wenye kamera nzuri kabisa iliyopiga picha za wahusika waliovaa, basi imeonekana kuwavutia watu wengi na kuonekana kwamba kweli hizi picha zilikuwa ni nzuri. Sasa je, imekuwaje? Jezi hizi ndio zenyewe husika au sio husika? Kwanza tuanze katika kuzichambua hapo awali zilivyovuja. Wakati zinavuja jezi hizi, watu wengi walikuwa na hamu ya kuweza kuwasikiliza baadhi ya watu waweze kuthibitisha kwamba je, hizi jezi ni za ukweli au sio za ukweli, hasa kwa kuweza kumsikiliza msemaji wa klabu ya Simba ambaye ni Ahmed Ally aweze kuzungumza kwa upande wake kwamba je, jezi hizi ni za ukweli au sio za ukweli. Lakini kuna maneno ambayo aliyaongea na kusema kuwa kama jezi hizi aidha ni za ukweli, basi tulitakiwa kuweza kumpongeza aliyezitengeneza. Yeye alitokea kuzisifia sana, na kitu ambacho kilituonyesha dhahiri kwamba huenda kuna ukweli hapo ndani yake. Lakini kuna maswali mengi ambayo yalikuwa yanajiuliza, hasa tukianza kuzichambua jezi hizi kwa jinsi ambavyo zilivyotengenezwa. Tukumbuka kabisa jinsi gani ambavyo tulielezwa kwamba jezi hizi, mzabuni wa jezi hizi au mtengenezaji au designer wa jezi hizi alisema endapo zitakapotoka basi zitakuwa zina barcode. Barcode huwa ni inawekwa katika sehemu mbalimbali, hasa hapa kwenye kola huku kwa nyuma huku ndipo huwa zinawekwa, ambapo hapo mtu anaweza kaskani na kuweza kujua kwamba jezi hii ni feki au ni original. Basi hatukuziona barcode katika jezi hizo, kwa hivyo tulijua moja kwa moja hiki sio kitu chenyewe. Lakini pia ukijaribu kutazama ni kwamba kwa jinsi ambavyo ilivyo au ilivyoainishwa hata kwa jezi za awali ambazo ni za pre-season ambazo zilionyeshwa, zilizinduliwa, tulielekezwa kwamba jezi hizi zitakuwa zina Jayrutty atasimama upande kwenye mabega huku, alafu na Diadora pia atasimama kwenye mabega, alafu mdhamini mkubwa ambaye ni Betway atasimama hapa mbele. Lakini katika jezi hizi tumeweza kuletewa hapa mbele Jayrutty ambaye amekuwa akisimama. Lakini umekuwa na maswali mengi sana ambayo watu wengi wamejaribu kudesign na kusema kwamba jezi hizi ni za ukweli, na baadhi ya watu wameweza kuthibitisha hili kwamba jezi hizi ambazo zilivuja ni za ukweli baada ya kusitishwa kwa siku au tarehe yenyewe ya kuweza kuzizindua jezi hizi. Baada ya kusitishwa tarehe ya kuweza kuzindua jezi hizi, basi baadhi ya watu waliweza kuamini na kusema kwamba jezi hizi basi ni za ukweli. Kwa hivyo wakasema kwamba kutokana na hili basi huenda ile jezi zilikuwa ni za ukweli. Sasa maswali yanakuja, je, ndani ya siku 4 jezi hizi zitakuwa zimekamilika? Kwa sababu Desemba 31 ndio siku ya kuweza kuzindua jezi. Sasa je, ndani ya hizi siku 4 ambazo zilitangazwa tangu hapo walipo postpone siku yenyewe husika, je, itakuwa tayari watakuwa wamekamilisha jezi hizi kwamba idadi kubwa jinsi ambavyo zitakuwa zimetengenezwa? Lakini ukweli na uhalisia ni kwamba kuna vitu ambavyo vimekuwa vikitengenezwa kama game changer. Tukumbuka katika msimu wa mwaka 2022/21 ni miongoni mwa misimu ambao zilivuja jezi, na kipindi hicho mzabuni au mtengenezaji wa jezi alikuwa ni Fred Vunjabei, ambaye jezi baadhi zilivuja na zilionekana zikitengenezwa, jezi hizo zilionekana zikifungwa fungwa, zikirushwa rushwa, zikifungwa, zilionekana nyingi kweli kweli na zilionekana kama vile ni za ukweli kabisa. Lakini baadaye jezi hizo ziliweza kubadilishwa, wakaleta jezi zingine. Lakini baada ya kuwa wamebadilisha, jezi zilikuwa chache kweli kweli. Kama wewe ni mpenzi mfuatiliaji na wa klabu ya Simba kwa upande wa jezi, kama unafuatilia sana, msimu ambapo alikuwepo Fred Vunjabei ni msimu ambao jezi zilikuwa dim sana, zilitengenezwa chache, hata watu walivyoingia Simba Day jezi zilikuwa ni chache sana. Sasa kwa mwaka huu wa mwaka 2025, je, kama hizi jezi zilikuwa ni za ukweli, basi kutakuwa na jezi chache sana. Kitu kama kile kitajirudia tena. Kwa hivyo kama jezi zitakavyokuja zitakuwa ni chache, basi tunza maneno yangu, hizi jezi hizi basi zitakuwa ni original kabisa ambazo zimeweza kuvuja, ambapo inabidi Simba waweze kuliangalia hili kwa sababu linaweza likawa ni mara ya pili, na hii itakuja kutokea mara tu baada ya kama jezi zitakapozinduliwa. Kama zitakuwa ni tofauti na hizi, basi zitakuwa ni chache sana. Kama zitakuwa ni chache, basi moja kwa moja hapo hizi hapa itathibitisha kwamba ni kweli kutokana na tukio ambalo limewahi kujitokea na kujirudia zaidi. Basi sina ziada, nikwambie tu cha kwamba kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno sasa, lakini pia nikwambie kama ni miongoni mwa watu wamekuwa ukitufuatilia, basi unao nafasi ya kuweza kutuandikia maoni kwa upande wako kwa klabu ya Simba.